Assalamu alaikum. Ama baada ya salamu, nimesimamishwa hapa kama mwakilishi wa wazazi. Neno langu kubwa, honestly, samani naweza nikachanganya kidogo lugha. Mimi nilikuwa surprised sana, nimepata mshangao mmoja mkubwa sana sana sana. Sikutarajia kukuta kitu hiki. Kwanza huku mimi sikufahamu kabisa. Mara ya kwanza nilipopata taarifa baada ya kijana wangu kumaliza form 4, nikaambiwa bwana kuna darasa la semina. Nikaambiwa kuna darasa la semina kwa ajili ya wanasema afya ya akili na malezi kwa ujumla. Kwa sababu ya mambo yetu mengi mengi, sikuchukulia serious sana. Lakini kijana mwenyewe alikuwa anaelewa anachokifanya. Akaniforce, akasema baba, natakiwa niende. Kwa hiyo mimi nikusupport nini? Akanitengenezea listi yake ndefu ya vifaa pale. Kwa sababu ni matured, anajua anachokifanya, mimi nikamsupport. Nikamwambia kila la heri, nenda. Amekuja huku, namba anafanya kutafuta kwenye yale matangazo, nijue hivi kaenda wapi, sijui. Sijui kabisa. Lakini nilikuwa nanyosha mikono juu kwa Mwenyezi Mungu, najua huku haliko yuko sehemu salama na ni sala la heri. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, nikawa napata hofu. Mimi kidogo ni mtu wa kusafiri safiri. Nikasema kwa nini sikijui kile kituo mwanangu kaenda? Nikaanza kutafuta sasa zile namba zile ambazo ziko katika ile tangazo. Kwanza hazipatikani. Nikaanza kupata hofu. Lakini bado kwa sababu mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu, napenda sana na hofu ya Mungu, bado nikasema no. Au hiyo yote ni mitihani. Nishapiga simu kama mara tatu mara nne, hazipatikani zote ambazo ziko pale. Hapa kihoro kikazidi. Lakini alhamdulillah kuna siku mmoja akanipigia simu. Akaniambia tumepata simu yako. Sisi ndo MPF, tuko sehemu fulani. Akanipatia maelezo mengi mazuri. Akasema alhamdulillah. Nikamwambia haya, warudi lini hao? Wakasema watarudi Jumapili. Sasa kichwani kwangu nilikuwa nachukua simple simple tu, nilikuwa najua kituo tu watu wamekaa tu pale wanacheza, ndio maana unakuta hata kuja nimekuja hivi. Najua nafika nachukua mtoto wangu naondoka. Nilichokikuta pa alhamdulillah. Watoto walipokuwa wanapiga magoti na kuja kutomba msamaha, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kulia. Nalia kwa sababu sikutegemea kukuta hichi ninachokikuta. Wazazi wenzangu, naomba leo kwa niaba yenu tukibatize hichi kituo. Tusiite kituo. Tusikiite kituo. Kuna vituo vingi sana. Umeelewa? Kuna vituo vingi sana barabarani humo. Hii tuiite maabara. Ile sehemu mliandika kituo mfute, mweke maabara. Kuna vituo vingi, kuna stakishari, sijui koma koma kwa bibi Nyau. Hii tuite maabara. Ile sehemu imeandika kituo, hapana, tuifute tuweke maabara. Shehe hapa kuna kitu kakiongea. Akasema sayansi. Sayansi ili uje kuwa bora lazima ibezi kwenye vitu hivi viwili.
Kwanza theory, pili practical. Theory maana yake ni nadharia, eh? Practical maana yake ni matendo. Sisi wengi sana tunasomesha watoto wetu kwa nadharia, lakini hatuna sehemu za kufanyia matendo. Wenzetu wazungu kuna msemo wanasema kwamba experience makes perfect. Experience makes perfect. Experience unaipata wapi? Kwenye practical. Experience huwezi kupata kwa theory hata siku hii moja. Kwa hiyo kwa kitendo cha kujenga hii maabara hapa, watoto hapa wanapata experience. Sawa eh? Na hiyo ndio inayowafanya kuwa bora. Hapa vitokee vituo 100, sawa, ambao vinafundisha theory peke yake. Eh? Alafu kuwe kuna maabara hii. Yaani hao tutawakimbiza vibaya sana. Tutawakimbiza vibaya mno. Kwanza naomba uongozi mridhie kubadilisha neno kituo, kwa sababu kituo ni very wide, kuna vituo vingi, tuweke iitwe maabara. Nawaomba sana kwa hilo. Sawa? Na hii sio inatoka tu ili ni sifiwe whatever, hapana. Naongea hivi kwa sababu ya kitu ambacho nimekiona. It's a big surprise ever. Ever. Mimi ni shehe ustaz kabisa, lakini siwezi kuja hivi. Nimekuja hivi sababu nilikuwa najua beba mtoto wangu huyo. Kwanza nilikuwa kwenye mambo yangu mengine, nataka kuja kumbeba huko, nimepigiwa tu simu, bwana leo ndio wanatoka. Nikamwambia haya, ngoja nichoe chap chap jinsi huyo anaondoka. Lakini ninachokikuta hapo kwa kweli ni tofauti, na mimi naweza kuwa balozi mzuri wa maabara hii. Mimi sitakuita kituo, mimi nitakuwa balozi mzuri wa maabara hii huko kwingine kote kwa ambako kuna nasafiri, kusudi watoto wote wanaomaliza form 4, nafikiri mna program za watoto wengine wao waweze kufika hapa. Hichi kitu kinachofanyika hapa kwa kweli ni very valuable kwa future yao. Assalamu alaikum.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.